Ametambua kwamba sehemu yenye thamani kubwa katika umri ni ujana. Qalbun, kila kitu kina moyo, lakini moyo wa umri ni ujana. Na ujana ni thamani kubwa mpaka hata watu watakaoingia peponi, hata kama ni mzee kiasi gani, Mwenyezi Mungu atamrudisha katika umri wa ujana. Ni kuonyesha kwamba ujana ni jambo la thamani kubwa. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema inna ahlal jannati yadkhuluna aljanna, watu wa peponi wataingia peponi jurdan murda bidan jiadan mukahalin, mimi ninapopataka abnaa 33, kwamba watu wa peponi wataingia peponi na sifa mbalimbali kama zilivyotajwa, watakuwa ni jurdan murdan bidan jiadan, lakini mwisho huku akamalizia akisema abnaa 33, wakiwa ni vijana wa miaka 33. Kwa hiyo kuonyesha thamani ya ujana. Lakini pamoja na yote ni kukumbusheni kitu kwamba ujana ndio haswa unaotengeneza uzee, na tuseme uzee ndio jalala la takataka za ujanani. Haya yote unayofanya katika ujana, ufahamu matokeo yake ni uzeeni. Ikiwa mtu ulikuwa katika ujana kauharibu, hasara yake kubwa anaipata ndani ya uzee wake. Kwa Mwenyezi Mungu ajalie sana ujana huu upite katika hali ya amani na salama. Angalia wale watu saba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatangaza kwamba watapata kivuli siku ya Kiyama. Sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu, watu saba Mwenyezi Mungu atawapa kivuli siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Baada ya kumtaja imamun adilun, imamu mwadilifu, wa pili aliyotajwa ni shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye amekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vijana walibadilika. Ukisoma kisa cha Nuaim ibn Mas'ud, kuna jambo vijana wa sasa wanaweza wakapata kitu. Ukirejea ile Suwaru min Hayati Sahaba, ukasoma kisa cha Nuaim ibn Mas'ud, rejea, utaona yule moja ya shughuli zake kubwa ilikuwa akiandaa matamasha ya miziki. Wakati huo unajua, tilkal ayamu nudawiluha baina nas, hakuna kipya katika zama. Haya yanayofanywa hivi sasa na vijana ni mambo mengine ya kizamani kabisa huko. Kwa Nuaim bin Mas'ud alikuwa ni kijana ambaye alipenda sana mziki kiasi Maka na Madina matamasha ya miziki alikuwa akiandaa Nuaim bin Mas'ud. Lakini mmoja wa watu ambao Mtume Muhammad aliwasifu kama ni watu wa kheri ni Nuaim bin Mas'ud. Kuonyesha kwamba kijana isifike mahala ukakata tamaa kwamba mimi nimezama sana katika maasi, sibadiliki, sitopokelewa katika kubadilika. Usikate tamaa na rehma Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Miongoni mwa hao vijana ambao waliofanya uharibifu mkubwa, Saidna Umar bin Al-Khattab, ukimsoma alikuwa anapenda mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza alikuwa akipenda allahu, pumbazo, mambo ya pumbao pumbao haya.
yanayopumbaza, mambo ya starehe. Lakini la pili, ilikuwa akipenda kunywa pombe sana. Jambo la tatu, ilikuwa akipenda sana kupiga kabali, na hata waliokutana na mtihani huo ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufahamu Said bin Zaid, mmoja katika maswahaba wa Mtume, alipigwa kofi na Sayyidina Umar akapasuka uso wake. Na Said bin Zaid, kisa cha kupigwa ni kwamba yule shemeji yake Sayyidina Umar bin Khattab kwa Fatima binti al-Khattab, Fatima ambaye mumewe alikuwa ndio huyu. Nini kilichomsababisha? Walikutwa wanasomeshwa Qur'ani na Khabbab. Khabbab alikutwa pale na Sayyidina Umar anasomesha Qur'an, na Khabbab aliposikia kishindo cha anayekuja na Sayyidina Umar bin Khattab aliingia uvunguni, akamkuta Said bin Zaid akampiga sana, lakini alisilimu Sayyidina Umar bin Khattab, na inafahamika alihama Maka kwenda Madina akiwa ni kijana wa miaka 26. Kwa hiyo ujana, ndugu zangu, sio ukaona kwamba mimi nitabadilika kweli. Mwangalie Sayyidina Umar bin Khattab, historia yake na namna alivyokuwa. Siku moja anasoma Qur'an, imamu anasoma Qur'an katika salati subh, kaisoma surati Yasin. Alipofika wamtazu lyauma ayuha almujrimun, huku Sayyidina Umar bin Khattab alianguka chini akazimia. Kulisikika kishindo kikubwa. Falamma afaqa suila, alipozinduka aliulizwa kwamba ma baluka ya amira almu'minin, jambo gani? Asema mimi nimeifikiri hali yangu siku ya Kiyama nitakuwaje, nikifikiri nini historia yangu namna nilipotoka, ni kwamba imani imefika hatua ya kuangushwa na aya za Mwenyezi Mungu, lakini yule aliyekuwa mkabaji, yule aliyekuwa kadha wa kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu amembadilisha mpaka Qur'ani yenyewe yamtangaza kwamba ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesimama hapo kwamba vijana, haya mnayoyafanya msiache, na yaendane pia na Mwenyezi Mungu alete rehema yake na awape baraka nyingi na rehma nyingi. Hili la kuadhimisha jambo hili iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutengeneza tabia, kwa sababu almar'u bil akhlaqi yasmu dhikruhu wa biha yufaddalu fil wara wa yuwaqqaru. Mtu kwa sababu ya tabia ndio jina lake la panda juu, la tukuka. Wa biha yufaddalu fil wara wa yuwaqqaru, na kwa sababu ya hizo tabia mtu anafadhilishwa, anatukuzwa, anafanywa bora kwa watu wa aina zote na anaheshimiwa. Mtume Muhammad, kilichompandisha cheo kikubwa sana sio ilmu peke yake, ni tabia. Ndio sababu kila mtu anamzungumza Mtume namna yeye alivyomsoma na akamfahamu, awe Muislamu asiwe Muislamu, wote watu wenye akili wanaokubalika katika ulimwengu wa kisekula na ulimwengu wa kidini wamezungumza kwamba hakuna mtu ambaye ni bora katika ulimwengu kama Mtume Muhammad. Tosheka na huyu mmoja, John William Draper, ni Marekani, mwanafalsafa mkubwa wa Kimarekani. Alipoulizwa kuhusu Mtume Muhammad alisema the soul of kindness. Mtume Muhammad ndio roho ya utu, roho ya huruma. Lakini angalia bwana Thomas Carlyle alipoulizwa kuhusu Mtume Muhammad asema the only man in modern history who was supremely successful in both secular and religious level. Yeye ndiye mtu pekee katika historia ya sasa ambaye ni mtu ambaye ni mafanikio makubwa kwa ulimwengu wa kidini na ulimwengu usiokuwa wa kidini. Huyu si Muislamu. Kasoma tu tabia za Mtume Muhammad, akawa maneno yanamtoka tu. Kwa sababu gani? Almar'u bil akhlaqi yasmu dhikruhu wa biha yufaddalu fil wara wa yuwaqqar. Mtu kwa sababu ya tabia jina lake linatukuka, na kwa sababu ya hizo tabia watu wa aina zote wanampa ubora, na pia watu wa aina zote wanamheshimu. Ndivyo ambavyo huyu William Draper, John William Draper, aliposhangaza ulimwengu pale aliposema Muhammad is the man of all men. Muhammad ndiye mtu zaidi ya watu wote, hakuna mtu kama Muhammad, who experienced a great influence in human race, ambaye yeye amesababisha mafanikio makubwa katika tabaka za wanadamu. Watu hawabaguani duniani kwa sababu ya Mtume Muhammad. Mwarabu ameweza kukaa na asiyekuwa Mwarabu bila kumbagua kwa sababu ya Mtume Muhammad. Wazungu walioikubali la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah wamemtukuza kila mtu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kwa kila yule ambaye alimfuata Mtume Muhammad utaona influence ya yale masomo yake, namna alivyovunja tabaka. Na ndio maana hivi sasa hapa tumekaa watu wa kabila tofauti, na tangu tuwe tumeanza kukaa hivi mimi sijawahi kuulizwa hata siku moja na shekhe wa aina yoyote ninayemfahamu kwamba hivi wewe kabila lako wapi wewe. Haijatokea, kwa sababu Mtume Muhammad kashajenga al-ukhuwatul islamiyya. Kajenga nini? Al-ukhuwatul islamiyya, udugu wa Kiislamu. Na wallahi thumma billah, Waislamu ili kuwa na sauti, turudini nyuma kwa wazee wetu, walikuwa na ile al-ukhuwatul islamiyya, ule udugu wa Kiislamu. Kila mmoja alimpa ubora mwenzake, alimfadhilisha mwenzake. Yule Ahmad bin Hanbal aliwahi kuulizwa kuhusu Imamu Shafi, akasema huwa shamsu fi dunya, huyu Imam Shafi huyu ni jua katika dunia. Ni watu walikuwa wanafadhilishana. Imam Shafi kaenda kutembelea kwa Abu Hanifa, na Abu Hanifa yeye anakufa siku hiyo ndio Imam Shafi anazaliwa mwaka 150, lakini kwa taadhima alikwenda akamtembelea. Sisi tukirudi tukawa katika hali hiyo, tutakuwa Mwenyezi Mungu atatupa sauti, atatupa nguvu, na kauli zetu zitakuwa thabiti. Kauli zetu zikiwa thabiti, itakuwa ni kama vile kwamba shekhe, huwezi kuibiwa. Ukiibiwa, wako mashekhe ambao akinyanyua mikono mambo yanakwenda, ndivyo sivyo? Msikiti hawezi ukaibiwa. Sasa hivi misikiti sinafungwa na mageti. Misikiti ilikuwa haifungwi bwana na mageti, kwamba msikiti ufungwe na geti, lakini lazimika ufungwe, utafanyaje sasa? Lakini ilikuwa mtu akiona msikiti anajua kwamba hapa mimi siwezi kufanya uhalifu aina yoyote, sababu hapa kuna watu ambao thabata Allahu qaulahum, thabata Allahu aqwalahum, Mwenyezi Mungu amethibitisha kauli zao, akisema jambo linakuwa. Na yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Ndio kawaida ya Mungu, anawathibitisha wale ambao wameamini kikweli kwa kauli thabit katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Basi vijana, hivi ambavyo mmeamua kumwadhimisha Mtume Muhammad kwa njia hii, endeleeni na haya, ni jambo kubwa lenye kuleta baraka katika mji, lenye kuleta manufaa katika mji. Asallahu an yaj'alana makhraja wadfa anna kulla albala'i wa karab. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ShkYusuphKidago, asante, tunakushukuru wallahi, khairi tupu, alhamdulillah.
Sasa.